Ndwala pia hayupo. Naomba nimkaribishe Bwana Elibariki Bajuta, naibu kamishna uhifadhi na utalii na maendeleo ya jamii katika hifadhi eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Yeye amekuwa pia ni mratibu wa zoezi hili la kuhamisha watu. Unaweza ukatupa uzoefu wako katika swala hili pia kwa kuongezea pale ambapo alizungumza Dr. Fred Manongi. Karibu sana Bwana Bajuta.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kutoa ufafanuzi kidogo ambayo yamepunguka na yale maelezo ambayo alitoa Dr. Fred Manongi ambaye ni kamishna wa hifadhi wa eneo la Ngorongoro. Mimi labda niseme tu kwa ufupi ni kwamba zoezi hili la kuhamisha wakazi wa eneo la Ngorongoro kwa mfumo wa hiari ni zoezi ambalo kwa kweli liko sensitive kwa maana ya upande wa wananchi, kwa sababu wananchi wenyewe wanapohitaji kuhama kunakuwa kuna process, na mimi naomba sasa nijikite katika hizo process. Kimsingi ni kwamba watu wanapotaka kuhama huwa mtu anajiandikisha, na baada ya kujiandikisha, sisi tunachokifanya Ngorongoro kwa kushirikiana na vyombo vingine vya serikali kwa maana ya Wizara ya Ardhi kupitia mthamini mkuu wa serikali, tunaenda kuangalia kwanza eneo la makazi ya mhusika, lakini vile vile pamoja na kwenda kuangalia eneo la makazi ya mhusika ni pamoja na vile vile kuona mali alizonazo. Then baada ya pale tuna wenzetu wa ofisi ya mthamini mkuu wa serikali wanafanya uthaminishaji, na baada ya kufanya uthaminishaji tunawafidia, na katika kuwafidia tunafidia vitu vingi sana. Hatufidii tu makazi pamoja na maendelezo yote. Kwa makazi, lakini kuna kuwepo na baadhi ya maendelezo ambayo mtu mwenyewe amekuwa akiwa nayo katika maeneo yake, na hii inakuwa ni process ya kwanza. Process ya pili ni kwamba kwa sababu zoezi hili zaidi tuna focus kwenye kuboresha maisha ya wananchi, kwa hiyo tunaangalia kule tunakowapeleka, serikali ilione ni vyema hao watu wapewe nyumba pamoja na ardhi. Kwa hiyo kitu kinachofanyika kule kwanza ni kuhakikisha kwamba nyumba ambayo serikali imetoa inakuwa iko imekamilika, kwa maana tunakamilisha ujenzi kwanza, lakini vile vile sio nyumba tu na ardhi tu, lakini kuna swala la huduma za kijamii. Moja ya vitu ambavyo serikali inawekeza zaidi ni kwenye huduma za kijamii, ili kuonekane tofauti kati ya eneo la Ngorongoro na eneo ambalo mtu ametoka Ngorongoro kwenda. Na sehemu hii ya huduma za kijamii ni sana sana zile huduma ambazo ni muhimu, na huduma hizi ni shule, kwa maana huduma ya afya, zahanati na vituo vya afya, lakini maji, umeme, barabara, lakini vile vile miundombinu ya mifugo kwa maana ya yale majosho na maeneo mengine ya wananchi kupata mifugo kupata maji. Sasa haya yakikamilika upande wa pili inakuwa sasa ni process ya pili. Sasa process ya tatu inayofuata ni sasa kitendo cha kuhamisha. Sasa kuhamisha inakuwa ni process na yenyewe, kwa sababu lazima uhakikishe kwamba unavyohamisha watu kuwepo na dhana ile ya kuhakikisha kwamba wanapohama, mtu anahama na vitu vyake vyote, anahama na mifugo yake na mali zake, kwa maana mali zile zinazohamisha kama vile mabaki ya nyumba ambayo aliona kwamba ni vyema niondoke nayo. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni process ya tatu ambayo sasa unawapeleka kuwapeleka katika lile eneo husika. Kwa hiyo kumekuwepo na hizi issues ambazo tunakuwa tunazihakikisha kwamba zinapatikana. Ya kwanza ni fidia, kwa sababu ile ipo kwa mujibu wa sheria ya maendelezo, kwa mujibu wa sheria. Lakini ya pili ni usafiri, ambayo ni sehemu muhimu sana. Na kwenye usafiri hapo ni tunaangalia zaidi sana sana usafiri wa watu, mifugo na mali. Hiyo nayo ni sehemu ambayo ni muhimu sana. Lakini jambo la tatu ni sasa kule wanakoenda kuangalia kama ile kiwanja alichopewa kwa maana ya makazi ambayo alisema Profesa Malebo ina ukubwa wa kilomita ekari 2.5, lakini kuna kuwepo na shamba ambayo ina ukubwa wa ekari 5. Je, tayari kunapatikana hati? Sababu ukimpa mtu eneo lazima awe na hati, na hii ndio inayoonyesha tofauti ya umiliki wa ardhi. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya incentives ambazo watu pewa. Lakini kuna jambo ambalo serikali imeamua kuifanya kwa maana ya unajua, unavyomtoa mtu ametaka kuhama kwa yale kwenda maeneo yale, yale makazi yanakuwa maeneo yale yanakuwa ni mapya. Na kwa sababu ni mapya inabidi sasa tuhakikishe kwamba hao wananchi wakifika pale katika kipindi cha mpito anaweza kuadapt kwenye yale mazingira na kuhakikisha kwamba anaweza akaweza kuanza kulima, na unaweza kufika sehemu na ukaanza kulima hapo hapo. Tunakuwa serikali inatoa chakula kama subsidy katika kipindi cha mpito, na hichi chakula ni gunia 2 kwa kila mkuu kwa kaya. Kwa hiyo kama una watu watatu, maana utapata gunia 6 kwa kipindi cha miezi 18. Kwa tunatoa gunia 2 kila baada ya miezi mitatu mpaka kipindi cha miezi 18. Miezi 18 ni mwaka mmoja na nusu. Lengo la serikali hapa ni kwamba huyu mtu atakuwa ameweza kuhakikisha kwamba anaweza yani kuanza maisha mapya na kuanza kulima na kuanza kupata mazao katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu. Lakini mengine sasa ni kuna kuwepo na incentives ambazo ni fedha zinatolewa kwa ajili ya wale wanaohama kwenda maeneo haya ya Msomera na hata maeneo mengine. Sasa hizi incentives huwa zinatolewa kwa mkuu wa kaya. Kwa hiyo hizi ni zile vitu ambavyo lazima mtu baada zile process tatu kukamilika. Kwa hiyo muhimu zaidi hapa tunachosema ni kwamba zoezi hili linakuwa kwanza ni hiari, lazima mtu ajiandikishe, na ndio maana wale ambao hawajajiandikisha wako ndani ya hifadhi. Sasa kuna sehemu kubwa sana ambayo tunazingatia sana. Sehemu kubwa ni kuhakikisha kwamba huyu mtu anayehamishwa ana uhakika kwamba alichokipata ni haki yake na iko kwa familia. Hatumlipi mtu kwa maana ya baba peke yake, hapana. Kama ni fidia inakuwa kuna account inaitwa joint account, ni mama na baba, account inafunguliwa moja. Lengo la kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na ule usawa wa kifamilia, kwa maana kwamba mtu mmoja asije akawa amechukua zile fedha au amechukua zile fedha kaondoka nayo. Kwa hiyo kama mtu, mfano mtu ana wake watatu, kama mtu ana wake watatu, maana yake ni kwamba kutakuwepo na akaunti tatu. Kwa hiyo baba atakuwa kwenye akaunti zote tatu, lakini kila akaunti atakuwepo baba na mama, baba na mama, baba na mama. Kwa sababu zile fidia ni fidia za kisheria na lazima zile fedha ziingie kwenye akaunti. Na hizi fedha hazilipwi cash. Ndugu mwezeshaji, fedha hizi zinalipwa kwenye akaunti, na hizi akaunti zinafunguliwa kwenye akaunti benki ya NMB, na benki wanakuwa na process hii kuhakikisha kwamba hizi akaunti zikifunguliwa hizi fedha zinaingia pale, na kuhakikisha kwamba huyu mtu fedha zake anapata kabla ya kuhamishwa. Kwa siku anapotoka, kama hajaondoka asubuhi, tunamkabidhi slip ya benki, na yeye anapoenda kule anakuta hela zake tayari ziko kwenye akaunti. Kwa hiyo mtu analipwa hata kabla hajaanza kuondoka. Ninachoweza kusema hapa ni kwamba process hii ni process ambayo kwa kweli imefuata taratibu zote, tofauti kidogo na jinsi ambavyo baadhi ya watu wanasema, na hata wale wanufaika wenyewe walioenda Msomera kwa kweli wanaweza kushuhudia kwenye hii process serikali inavyofanya. Lakini kingine mwezeshaji ambaye nataka vile vile nitoe tu ni kwamba serikali inatumia gharama kubwa sana kwenye sehemu ya kusafirisha. Labda nikueleze mfano mmoja ni kwamba hizi gharama pamoja na ili watu wajue kwamba sio kitu cha kawaida, kwa maana ya jinsi ambavyo serikali inaichukulia hili jambo, sio kitu cha kawaida, kwa sababu unapomhamisha mtu mwenye ng'ombe 1000 mfano, lazima uwe na zaidi ya trucks, kwa maana ya Scania zaidi ya 40, na Scania moja ikiwa ni shilingi milioni 3, hapo maana yake milioni 120 unamhamisha mtu mmoja. Lakini bado serikali haikujali hiyo, inasema la, nitamhamisha mtu na nitamfikisha eneo la Msomera. Na kuna process hizi za njiani, niseme kweli, watu wanavyokuja huku kuna zile basics, kwa maana ya chakula, chai, mpaka wanapofika Msomera serikali inagharamia, wala hawajinunuli. Mimi naomba tu nitoe kwa ufafanuzi kwa sehemu hii ndogo tu. Asante sana.
Mhifadhi Bajuta, asante sana. Nina swali dogo la nyongeza kwako. Ni zoezi zuri na kama ulivyolielezea, serikali imekuwa ikitoa huduma nyingi sambamba na mchakato mzima wa uhamishaji. Haki nyingi zinatolewa, lakini pia na uwekezaji katika kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa na linakuwa jema kwa manufaa ya wale ambao wanahusika, linakuwa na umelielezea vizuri sana, lakini bado ukinzani upo.
Wapo wanaharakati, sina uhakika kwa kiasi gani, na wakati mwingine wanasiasa, labda uelezee ni kwa namna gani hao pia wamekuwa wakisababisha mkwamo na changamoto katika zoezi zima. Karibu.
Asante sana mwezeshaji. Ni kweli zoezi hili kwa kweli ina mtazamo mbili. Kuna watu wanaoona kama ni zoezi lenye manufaa sana kwa jamii, lakini kuna watu ambao wanaona kwamba zoezi hili sio zuri. Sasa niseme kwamba kwa kweli kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakisema kwamba ni tofauti na wakipotosha sana hii zoezi. Kwa kweli imesababisha sana kuwepo na mkwamo, kwa sababu mtu anataka kuhama, lakini anaposikia tena stori zingine inakuwa kidogo inamfanya asitaki tena kubaki ndani ya hifadhi. Kwa hiyo kwa kweli upotoshaji umekwamisha sana zoezi kwa sehemu kubwa, kwa sababu inategemea ni namna gani mtu ambaye anataka kuhama anaisikiliza hiyo upotoshaji. Kwa hiyo watu wengi bado wanaendelea kupata hizi elimu, na ni vema zaidi kama tunavyofanya sasa hivi kwa maana ya serikali kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, kwa sababu lengo la serikali ni wananchi kuhama kwa hiari yao, na ndio maana tunatumia kutoa elimu. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu ili kuhakikisha kwamba huu upotoshaji ambao unaendelea kutokea, na sisi tunaelimisha jamii wajue kwamba serikali haina nia ovu kama watu wanavyosema. Nia ni nzuri, na vile vile kwa sababu kuna baadhi ya watu wanataka kuhama, ni muhimu hawa wanaotaka kuhama wakawaacha wakahama. Ni uhuru wa mtu, na kila Mtanzania ana uhuru wa kwenda kuishi popote. Kwa hiyo tunaendelea kuwezesha, tunaendelea kutoa elimu.
Nakushukuru sana mhifadhi Elibariki